Nikabuniwa kesi nyingine Tanga, hapa Tanga hapa. Nimefungwa Dar es Salaam, nikapelekwa Tanga. Hiyo baada ya kukosa kosa mombe chai. Ile nilikuwa nahubiri tu. Yaya mpe huyo. Yaya anasoma jitieni nira yangu. Akapita mtu mmoja akamwambia Ustaz Mazinge wanne. Sasa mimi sijajua wanne nini? Naletewa soda, wanne nini? Sielewi. Yaya mpe huyo. Tito 2:13. Akapita yule kaondoka hakurudi, akapita mwingine Mazinge wanne. Kaondoka. Akapita mtu wa tatu, yeye ndio akamaliza kabisa. Akaambia Ustaz Mazinge wanne kufa. Kumbe waishaniweka mtu wanne kufa. Nipigwe bunduki nife. Nikasema wanne kufa. Kwa hiyo kitabaki hapa sasa. Nikaambia mtu shika maiki. Nishaambiwa wanne kufa, shika maiki. Nimeambiwa hiyo, nimeambiwa saa 9:30 mpaka saa 2 kasorobo nakata lungalunga, ishapita Tanga, ishakata lungalunga naenda Mombasa, 2 kasorobo usiku. Kukimbia ni sunna, kukamatwa ni faradhi. Hebu angalieni misukosuko tunayoipata sisi. Angalieni Waislamu misukosuko tunayoipata. Leo anasimama mtu anakuambia wewe Mazinge hujafanya kazi yoyote. Mie nikisema niwalete watu waliosilimu, ile boti mnayoenda nayo ile boti inayokwenda Dar es Salaam kwa siku moja zinajaa tano zile, wallahi nakwambieni tano najaza zile. Tano najaza zile. Kazi yangu mimi nasema Allah anaingiza watu katika dini ya Allah. Nini maana yangu? Tusibweteke na kuswali peke yake. Dunia imeisha hii Waislamu. Hilo la kwanza. La pili, hili linatuhusu Waislamu na wasio Waislamu. Nataka kuzungumzia amani. Amani. Nini maana ya amani? Amani maana yake ni unyenyekevu. Amani maana yake ni unyenyekevu. Amani hailetwi na nchi. Amani hailetwi na mji. Amani imeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nisikizeni vizuri leo, nataka nikusomesheni muelewe vizuri hapa. Muislamu unapokutana na Muislamu mwenzio unamwambia assalamu alaikum. Maana yake nini? Unajua, amani ya Mungu iwe kwako. Maana yake nini? Kumbe amani ni ibada, imetoka kwa Allah. Sasa sio kuvunja amani ya nchi tu. Ukivunja amani kwenye familia yako, umetoka kwenye ibada ya Allah na utakuwa responsible siku ya Kiyama. Amani haiwafanyi wanadamu inapotoweka kumwabudu Allah. Wewe utakuwa responsible siku ya Kiyama. Ndio maana sisi ambao tumesoma kidogo, ukiangalia vitabu vyote vya zamani, manabii wote waliyekuja, hakuna nabii aliyekuja duniani akaacha kutoa amani. Hakuna. Musa aliwaambia watu wake shalom, maana yake amani. Alipokuja Daudi akawaambia shalom, maana yake amani. Alipokuja Nabii Isa katika Yohana 20:17 akawaambia amani iwe kwenu. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah, amani maana yake nini? 10:10 Qur'ani, assalamu alaikum, amani iwe kwako, maana yake ni maamkizi ya watu wa Jannat Firdaus. Asikuongopeni mtu yoyote. Waislamu wa Zanzibar nisikilizeni, asikuongopeeni mtu yoyote. Sehemu ambayo haina amani hawezi kuabudiwa Allah. Ndio maana Kongo mimi nilipata tabu sana. Kongo tumefika, adhana inaadhiniwa, Wakongo wanakimbilia msikitini, ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakongo wanazunguka madirishani, wanakuja wanasikiza, wanawaambia Wakongo, leo tumekuja kusikia wimbo mpya wa Waislamu. Swala ya magharibi hiyo, nani anasalisha? Wakanitanguliza mimi shehe, wamenitanguliza mimi shehe. Nisikilizeni vizuri, shehe tafadhali, tafadhali shehe, karibu tafadhali. Na mimi kidume nikafika, istaqimu wa atadilu stau, vidume wakapanga mstari. Sasa kule kuna wale waasi, wakisikia vitu kama hivyo wanajua wamevamiwa, wakaja wakazingira msikiti. Baada ya kuzingira msikiti sehemu hivyo wakakaa, ilipigwa guruneti likaenda likapiga pale ti, si hatukushtuka. Mimi niko tu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Wakaona hawa hawajatusikiliza eh. Ikapigwa guruneti lile lile bazoka, mnalijua lile, likapasua hapa pa. Sasa wakati linapasua hapa, mimi niko hapa kwenye rukuu, naangalia kwanza lilipopita pale. Naangalia hiyo limepita hapo lenyewe. Wewe unafanya mchezo na kufa. Sasa sikurudi hapa tena, sami Allahu, sikurudi hapa hapa, nimetoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, hapa hapa. Nyie Wazanzibari, nyie mna amani. Nyie Wazanzibari, atakayechezea amani shauri yake, na ukichezea amani siku ya Kiyama unakuwa responsible, umesababishia watu wasimwabudu Allah. Kama amani itatoweka mwaka, watu hawajamwabudu Allah mwaka, wewe lazima ukamweleze Allah kwa nini ulisababisha watu wasimwabudu Allah. Acha, usifanye mchezo. Nimeingia Burundi, ndio wakati wa vita, wakati ule marehemu yupo Pierre Nkurunziza, alikwenda mtu mmoja anaitwa Kakobe. Kakobe ameenda Burundi, mnajua alichokisema? Akasema mimi ni mtume, nimekuja kuleta utakatifu Burundi. Kapokewa na mizinga. Mimi nimeingia pale, Mwarabu mmoja amenitumia dola 1000, dola 500 nikaacha nyumbani, dola 500 nikakata ndege moja 540 ilikuwa yake mpaka Burundi, nikatua. Nimepigiwa takbiri tu tano, takbiri, takbiri, takbiri. Kuna kidume alisimama kwenye uwanja wa Jabe Burundi. We acha wewe, we acha wewe. Akasema nani na nani anampenda Yesu? Ukumbi, yani watu wote walikuwa pale wakainua mikono. Nani na nani anampenda Muhammad? Ndio wakainuka vijana Waislamu wa Buyenze wachache. Akasema sasa naomba mnisikilize. Pasta huyo Mkongo huyo amechanganya na Mrundi. Naomba mnisikilize kwa makini, nataka niulize swali. Sikiliza swali anauliza, aliyekufa na aliyekuwa hai, nani anaweza akamzika mwenzie? Yana anauliza aliyekufa na aliyekuwa hai, nani anaweza akamzika mwenzie? Watu wakajibu aliyekuwa hai. Hata wewe unaweza kujibu hivyo hivyo, yaani mtu aliyekufa na wewe uko hai, nani anamzika mwenzie? Wewe uliyekuwa hai ndio utamzika aliyekufa. Wakasema aliyekuwa hai. Kidume kikaweka B. Yesu yuko hai, Muhammad amekufa, yuko Madina. Mnasemaje? Watu kimya, vichwa viko chini. Akasema ndiyo maana Yesu yuko mbingu ya tatu, Muhammad yuko Madina ameoza. Wewe unafanya mchezo wewe. Wewe ukiacha kuniombea dua mimi, wewe umenidhulumu. Wewe ninyime hela lakini niombee dua. Wallahi nakwambia mie Niombee dua. Unajua katika watu wanaotisha mimi natisha, unajua hivyo. Kuna maswali naulizwa, hakuna shehe Zanzibar anajibu hata mmoja, hakuna. Wewe unafanya mchezo wewe. Wewe unafanya mchezo wewe. Kuna kidume kimeniuliza swali, nimeingia kanisani, kaambia unataka mdahalo? Nikamwambia yes. Akanambia hapa tutaki mdahalo, tunataka uelezee Uislamu una nguzo ngapi? Nikasema Uislamu una nguzo 5. Akaniambia nguzo ya kwanza, nikamwambia nguzo ya kwanza kutoa shahada. Akasema we miaka yote tunakusikia unawaambia Yesu alikuwa Muislamu, kweli sio kweli? Nikasema kweli. Hebu naomba uhakikishie waumini wangu, huyo ujue nani huyo pasta, naomba uhakikishie waumini wangu kama kweli Yesu alikuwa Muislamu. Ukiacha nguzo 5 kati ya hizo, ukiacha moja unakuwa Muislamu? Nikasema inategemea ni nguzo gani umeacha. Inategemea ina nguzo gani umeacha. Akasema Waislamu mnaenda Maka? Nikasema ndiyo, Waislamu wanaenda Maka. Kidume kikaweka, naomba aya kwenye Biblia unayoijua, Yesu alipanda ndege akaenda kuiji Maka. Ukinipa hiyo unanibatiza mimi na kanisa langu. Nani anaweza hapa? Nakupeni mwezi hapa, hakuna anayejibu hata mmoja. Ni mimi peke yangu. Shauri. Kama uamini shauri yako. Hayo mimi nakwambia ni mimi peke yangu. Alafu useme mimi sitishi, mimi peke yangu. Nikamwambia unasemaje? Anaambia nataka haya, Yesu alikwenda kuiji Maka. Unataka haya, Yesu alikwenda kuiji Maka. 8:20 Mathayo. Kanisa kwanza limetulia, wazee wa kanisa, waimbaji kwaya, wazee wa kulisha mikate, wote wametulia. Alafu vinafunguliwa vitabu sasa. Kila mtu anafungua kitabu. 8:20 Bwana Yesu anasemaje? Yesu anasema ndege wana mapango, ndege wana viota, mbweha wana mapango, lakini mimi Yesu sina hata pa kulala. Nikamwambia umemsikiza Yesu anasemaje? Anasema Yesu hana pa kulala. Very good. Asiyekuwa na pa kulala, asiyekuwa na nyumba, ni tajiri ni maskini? Kidume kinajibu mchungaji, anasema huyu ni maskini. Kasema sasa natukupa taarifa, Yesu hakwenda Maka kwa sababu alikuwa maskini. Yesu hakwenda Maka, alikuwa maskini. Unajua nani alianza kusilimu? Kwanza alianza mpiga kengele, akafata babu wa kanisa, ye watatu. Akaambia tafadhali shekhe, mimi sina usemi, nimeamini wewe ni profesa kweli, kwa hiyo nasilimu, alafu nataka nichague jina mimi mwenyewe. Nikamwambia sawa. Nikamsilimisha, nikamwambia chagua jina. Akasema kuanzia leo nataka niitwe Bismillah. Nikamwambia a. Nikamwambia a, huo mpango huo hapa hamna. Ukiona Zanzibar mimi sijaja miaka, mimi nafanya kazi. Yule pasta Burundi baada ya kumaliza pale pale, kuna wanawake walitoa vilemba vyao pale pale, wakamwagiwa maji, wamemwacha Muhammad, kwamba Yesu ndiyo njia na uzima. Unafanya mchezo wewe. Kidogo mi kidume nikapanda pale pale, nikaambia Waislamu mliokuwa wachache, salamu alaikum. Wakasema wa alaikum salam. Msihuzunike kwa haya aliyoyafanya huyu kijana, ana lolote, ana hoja ya kumzidi Allah. Nikasema nani na nani anampenda Allah? Wakainua Waislamu. Yaani hawaamini, hawaniamini mie, hawaniamini. Nikasema ndugu yetu alikuja akauliza, akasema mtu aliyekufa hana maana, maana yake Muhammad amekufa, Yesu yuko hai. Kweli au sio kweli? Wakasema kweli, amesema. Alafu kidume nikapandisha, nikasema na waulizeni swali wa Kristo na Waislamu hapa, Mtume Musa amekufa na huyu mchungaji yuko hai, nani ni bora zaidi? Wakasema Mtume Musa. Namwacha taratibu hapo. Nikawaambia mnajua kwa nini Muhammad yuko chini? Wakasema hatujui. Nikasema ukichukua pamba Ukaipuliza juu, inakwenda wapi? Wakasema inakwenda juu. Alafu ukichukua chuma ukikitupa juu kinaenda wapi? Wakasema kinarudi chini. Kwa sababu gani? Wakasema chuma ni kizito. Mikidume nikafanya finishing, nikamwambia mwacheni Muhammad akae chini ardhini, kwa sababu Muhammad ni mzito. Piga vitu sawa sawa. Basi namaliza ile, namaliza tu, walipanda watu 260 kuja kusilimu. 260. 260 wanamkubali Allah, ashhadu ashhadu an. Wakati wanasilimu walokole wanalia, wachungaji wao wanaingia kwenye wafuasi wao wanaingia kwenye dini ya Allah. Nikaambia hapa kulia hamna, na nyinyi mnatakiwa msalimishe roho zenu. Kidume na confidence, nafikisha maneno ya Allah. Allah anasema nini? Lipatikane kundi miongoni mwenu lenye kuamrisha mema na kufanyeje? Na kukataza mabaya. Wote, hakuna nyinyi kwanza hapa hamna anaweza kupambana na Mkristo hapa. Hapa hayupo. Hayupo. Mimi naendaga vijijini napiga vitu kijiji kizima. Nakomba kijiji kizima. Alafu inapigwa kengele ya dharura. Nga nga njoni kuna misa ya watakatifu. Alafu anasimama mtu anasema leo tunataka tuombe misa ya watakatifu. Tunaomba Ustazi Mazinge afe. Na mimi nikiipata hiyo na mimi nairusha juu huko huko. Hapa afi mtu. Tuombeeni dua Wazanzibari. Tuombeeni dua. Muwe watulivu katika nchi yenu. Si tunaitangaza Zanzibar ndio nchi ya Waislamu katika Afrika. Yaani Afrika katika nchi inayoongoza kwa Waislamu. Baada ya Nigeria na nchi zingine zilizokwenda Niger na nini, inafuata Zanzibar. Nakwambieni kweli. Hasa kama sasa uchaguzi umeisha sasa hivi, wallahi nyewe fanyeni ibada tu. Mngojee kufa. Kufa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaambiwa nini? Innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na hao wanayekufuata ni maiti. Wewe na mimi ni maiti watarajiwa. Wewe unaniangalia na mimi ninayekuangalia, sisi wote ni maiti watarajiwa. Tujipigie inna lillahi. Inategemea kaburini unaenda kukusubiri kiyama. Kwa nini ulilolifanya wakati uko hai? Unakwenda kaburini, Allah umemfanyia nini? Una milioni 1, Allah ushampa 10,000 katika milioni yako. Una 500,000, Allah ushampa 5,000. Una 10,000, Allah ushampa 400. Una 1,000, Allah ushampa 100 katika maisha yako. Piga hela uliyoipata duniani, alafu piga hesabu Allah ushampa ngapi. Siku ya kiyama ikifika utakuwa rahisi kujibu maswali. Ulipata milioni 10, Allah ushampa ngapi? Ushampa milioni, hujampa. Zingine ulipeleka wapi? Huko ulikopeleka kuna nini? Ulipeleka wapi wakati ukijua baada ya muda wako utakuja kwangu kupambana na maswali? Ndio maana nikuta mtu kama Mazinge, mimi sina hela. Lakini mimi katika watu wanaojua kusema mimi najua. Katika watu wanaojua kusema mie najua. Najua alhamdulillah, niombeeni dua. Sijui kwenu, najua kwa wasiojua dini maana yake nini. Nenda kaskazini mwa Japani, kuna dini ya 84, dini ya Washinto. Wanaabudu sehemu ya siri ya mwanamke ndiyo Mungu wao. Wanakwambia bila pale usingekuja duniani, kwa hiyo huyu ni Mungu. Nimekutana na profesa wa dini hiyo anaitwa Hugo Hugo Himo Himo. Wewe huyo ukutani naye mpaka kiyama. Unakutana naye wapi? Wapi unakutana naye? Wapi? Kuna watu sasa hivi dunia mwisho, umeona huu mwisho wa dunia huu.
Mmeuona dalili za kiyama zote Mtume alizozitaja. Sasa hivi nataka nikupe taarifa. Sasa hivi kuna watu wanafanya madhambi mpaka ibilisi mwenyewe anashangaa. Yaani mtu anafanya dhambi mpaka ibilisi anakuambia dhambi hii sina. Wallahi mimi nimefika Cape Town, nimetaka kulia ndugu zangu, ni Cape Town. Mimi nimekwenda mpaka mwisho Afrika kule zinapokutana bahari mbili, nimekwenda kufanya dawa kule. Wallahi nimetaka kulia. Jamaa yangu ananichukua jioni, anambia Ustaz Mazinge, nataka nikuchukue tukatembee, lakini sore kwa atakayoyaona. Saa 3 usiku Cape Town unakuta wanaume wamepanga mstari wanajiuza. Wanaume, sio wanawake, wanaume. Sheria inawalinda, ndio wanaoingiza uchumi South Africa. Potea step, mwambie wewe acha tabia hii, sio nzuri. Ukikamatwa unafungwa maisha. Sheria yao ukimtukana yule South Africa unafungwa maisha. Unatoka pale unakwenda sehemu watu wanazini barabarani, ni haramu kuwaangalia. Jamaa anafungua, ambia Ustaz Mazinge, unawaona? Mimi nafunga haraka, namuuliza dereva wangu, kwa nini wanafanya hivi? Ambia shekhe, ukitaka kwenda jela wasemeshe wale. Yaani unajifanya umetoka Zanzibari, ucha Mungu umekukolea, umeteremka. Nyie mnafanya nini hapa? Ukikutwa na askari miaka 2 jela. Kwa sababu hawa unaweza kuwashtua wakafa kwa presha. Kwa hiyo sheria inawalinda. Bwana Mtume anasemaje kuhusu mambo haya? Ikifika zama mtu akafanya zinaa barabarani, alafu akatokea mtu akawaambia, jamani, hapo mlipo sipo, sogeeni kule, basi wewe ndio unaonekana mcha Mungu wakati huo. Wallahi inatisha. Turudi katika Uislamu. Anayeacha kuswali aswali, anayeacha kutoa alichokuwa nacho atoe. Muda umekwisha, time is over. Dalili zote za kiyama zimeonekana zote. Mtume anasema ukiona wanawake hawana haya, dalili ya kiyama. Ukiona watoto wa zinaa wamekuwa wengi, dalili ya kiyama. Ukiona mashehe wanagombana, dalili ya kiyama. Ukiona matajiri hawatoi hela zao, dalili ya kiyama. Ukiona wanaume kwa wanaume wanaoana, dalili ya kiyama. Ukiona duniani vita vimeenea, dalili ya kiyama. Ukiona watu wanabeti, dalili ya kiyama. Yapo hayapo? Na kuulizeni nyinyi, niliyotaja yapo hayapo? Mtu anabeti kamari, innamal hamru wal maisir wal azlam. Allah anasema kamari haramu, ukibeti umebetia motoni. We beti tu, Yanga na Simba draw, umebeti motoni. Mtume kakataza. Sijawaambia mpira haramu, sijasema. Mpira halali tu, mpira hauna tatizo jama. Kuangalia mpira hakuna tatizo. Tatizo linakuja unaangalia mechi, swala imekupita, ndio tatizo. Cheza na muda, muda huu muda huu. Unakaa mpira dakika 90, unashindwa kuja kuswali dakika 5. Lazima Allah ukamueleze dakika 90 ni vipindi vingapi kwake vilivyokupita. Alafu anaorodhesha, umeangalia mechi 10, dakika 900 unaigawanya kwa 24, utapata siku 4. Umekaa kwenye mpira.